Tuna mitaa 67. Tuna mitaa 67. Na katika mitaa yote hii zoezi hili tayari linaanza, lakini Kigamboni imekuwa ya kwanza. Kwanza tushukuru kwa maana ya kwamba Kigamboni kumekuwa na ushirikiano mkubwa, watu wamejitoa. Mfano mzuri mwenzetu hapa, mdau wetu hapa amejitoa pia kutuwekea kibao, tunakushukuru sana. Tunaomba pia na wengine wengi katika maeneo mengine wajitokeze. Ili ni zoezi shirikishi, linashirikisha wananchi kwa 100%, lakini lengo ni kuwezesha eneo letu liweze kuwa vizuri, mitaa ieleweke, tujulikane tunaishi wapi, uwepo urahisi ule wa mimi ukinitafuta nijue naishi mtaa fulani, nyumba namba fulani. Usianze kuuliza upitie kwa katibu, upitie kwa mheshimiwa diwani, upitie kwa nani, anakaa wapi, nipeni namba yake, nampata wapi, nani anaweza kunisaidia. Hiyo inatupa urahisi zaidi kwamba ukimtafuta Fatma unajua unamtafuta anakaa mtaa fulani, nyumba namba fulani. Kwa hivyo ukienda unaenda moja kwa moja unajua unaelekea wapi. Una mzigo, mzigo wako utaletwa mpaka, huna haja tena ya kwenda stendi ya basi ukatafute mzigo wako, utaletwa mpaka. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitarahisishwa kwa sisi baada ya kukamilisha zoezi hili, kwa maana ya kwamba faida ambazo zitatokana na zoezi hili kukamilika. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana na niwasihi sana vijana wetu ambao tayari wamepewa mafunzo wako mtaani hivi sasa katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Kwa hiyo niwasihi sana, niwaombe sana sote katika maeneo yetu tushirikiane, tuwape ushirikiano wa vijana ili zoezi hili liweze kufanyika kwa ufanisi, na inapofika mwishoni mwa mwezi wa 4 basi hata Kigamboni tuwe wa kwanza kukamilisha zoezi hili. Naamini inawezekana, si ndio ndugu zangu? Kigamboni oye! Tuna jumla ya nyumba 88,000. Ni nyumba nyingi na sio zoezi la kuliona kama jepesi. Kwa hiyo naomba sana tujitoe kwa kuzingatia faida la zoezi lenyewe, lakini kwa kuzingatia sisi wenyewe pia litatusaidia kiasi gani kwa maana ya kujulikana vizuri kwa maeneo tuliopo. Itafikia wakati kama wenzetu nafikiri nchi nyingine huko kwamba hata unapoenda kuomba mkopo watataka kujua unakaa wapi hasa, yani ujulikane hasa nyumbani kwako ni wapi, nyumba gani, namba ngapi, mtaa upi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo lina tija sana katika siku za usoni. Maendeleo yanakuja na mabadiliko. Sasa mabadiliko haya nayo yanakuja na mambo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukashangaa siku moja umefika benki, umeshafanya process zote, unaambiwa tunataka kujua mtaa unaokaa na nyumba ya namba unayokaa. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea. Lengo kubwa ni utambuzi wetu uwe kwa urahisi zaidi. Sasa kwa wana Kigamboni, kwa jinsi tulivyo, mimi naamini kabisa hili tutalifanikisha kwa kiwango kikubwa, tena kwa haraka, kabla hata ya muda tuliopangiwa. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa, wananchi wamekuwa wakijitoa kushirikiana na watendaji na watumishi kwa njia mbalimbali kuhakikisha mambo yanaenda. Na hili kwa kweli niwashukuru sana na niwapongeze sana. Lakini pia niwaombe spirit hii tulionayo basi iendelee ili tuweze kufanikisha mambo yetu kwa urahisi, lakini yakiwa yenye tija na yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa na ubora mkubwa, kitu ambacho naamini kinawezekana. Kigamboni oi! Basi baada ya kusema hayo machache, ndugu zangu, mimi niwashukuru, lakini twende sasa kwenye utekelezaji wa kile ambacho kimetuleta hapa. Tutaangalia jina la mtaa, kibao kiko pale, lakini kikubwa kingine cha kuzingatia kwa wale ambao bado hawajaweka hivi vibao vya mitaa, tuzingatie haya majina tunayoyaweka kwenye vibao hivi vya mitaa yetu. Tushiriki kikamilifu, kwa sababu tuna hiyo nafasi ya kushiriki ili kwa pamoja tuweze kuchagua jina. Sasa tutumie fursa hii vizuri, usije ukawekewa jina ambalo hata wewe mwenyewe kumwambia, kumtajia mtu huwezi. Unaulizwa unakaa mtaa gani? Ah bwana, kuna jina moja hivi mimi, ah bwana. Tushiriki sasa hivi kwenye mchakato ili hata jina linapotoka wote tumeshiriki, tumelikubali, tumelipenda, tumeliridhia na mchakato unakuwa unaenda vizuri.
Pili, idadi ya nyumba zimeainishwa kwa kila mtaa ambapo jumla ya nyumba 88,799 zimeainishwa kwa ajili ya kupewa namba.
Waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata na kamati za wataalamu wamejengewa uwezo katika mafunzo yaliyofanyika mnamo tarehe 21 mwezi wa pili 2022. Watendaji wa mitaa na kata nao wamejengewa uwezo na uelewa katika kikao kazi kilichofanyika tarehe 10 mwezi wa pili 2022 katika ukumbi wa manispaa ya Kigamboni. Wananchi wametangaziwa juu ya uwepo wa zoezi kupitia matangazo mbalimbali kwa maana ya PA system, digital na kubandika katika maeneo yenye msongamano na nyumba za ibada. Kamati za maendeleo za kata zote 9 pia zimejengewa uwezo na kupewa majukumu ya uhamasishaji. Viongozi wote wa wilaya ya Kigamboni wamejengewa uelewa kupitia mkutano alioitisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam mnamo tarehe 16 mwezi wa pili 2022. Uwekaji namba kwenye nyumba umeanza sambamba na uandaaji wa ramani. Zoezi la uwekaji namba limeanzia kata ya Kigamboni mtaa wa Feri. Mafunzo kwa vijana wa kukusanya taarifa za kazi wapatao 143 yamefanyika tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022 na kazi ya kukusanya taarifa za anwani za makazi inaanza tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kama utaona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbele yako pia pamoja na wageni wengine kuna timu ya vijana ambao watafanya kazi hiyo ya kukusanya hizo taarifa za anwani za makazi. Na tutafanya kwa kuanzia, tutaanza kwenye kata. Yaani vijana wote wataanza kata ya Kigamboni, baadaye watapangiwa kuendelea kwenye kata nyingine kwa pamoja. Sio tunawagawa kwenye kata mbalimbali kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeona tuanze kwenye zile kata ambazo zina nyumba nyingi zaidi, alafu baadaye tutakuwa tunaendelea maeneo mengine. Ili kufanikisha mpango huu, halmashauri inatakiwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wananchi wenyewe, viongozi wa serikali na wanasiasa katika ngazi zote, sekta binafsi na wizara husika. Lengo la kuwashirikisha wadau hawa ni kwa ajili ya kufanya utekelezaji kwa haraka na kwa ufanisi.
La leo ni la kikazi zaidi, na hatuoni haja ya kuendelea kuwa na maelezo mengi ya kisiasa, lakini tu ni kukuhakikishie kuwa kwa sababu pia wadau wakubwa wa zoezi hili ni sisi wanasiasa na hasa madiwani na wenye viti, ni kuahidi kuwa tutatoa ushirikiano mkubwa katika zoezi hili tukishirikiana na Chama cha Mapinduzi ambao pia kina mtandao wa mabalozi katika kuhakikisha zoezi letu linafanyika kwa ufasihi. Nina imani kwamba kwa mtandao huo kila kaya itafikiwa na taarifa zake zitapatikana. Niombe tu kwamba kwa namna ambavyo ofisi ya mkurugenzi imejiandaa, at least vitendea kazi na vitu vingine, tukichukulia pia na mdau ambaye yuko hapa kwa ajili ya zoezi hili la vibao pamoja na vitendea kazi vingine, nimshukuru kwa kujitolea kwa nafasi yake, na sisi tunamshukuru kama manispaa ya Kigamboni.
Nyumba namba 1 ile pale, nyumba namba 2 hii hapo, ambayo ndio sehemu zetu za kibiashara. Tunafurahi kwamba hata mtu akiwa Masaki kwamba bana njoo ofisini kwangu nyumba namba 2. Ukifika Kigamboni mtaa Mawasiliano Street nyumba namba 2. Kwa hiyo inakuwa rahisi, anakuja. Hata ukiwa una mzigo wako labda China, unaambia bana nipostie, ukifika posta unaambia bana mimi nyumba yangu Kigamboni, mtaa wangu Mawasiliano, nyumba namba 2. Very simple. Tunaishi kama Ulaya sasa hivi na tunataka tuishi kama Ulaya, na ndio maendeleo. KAZIIENDELEE.